Neno lako kwetu Bwana ni taa ya uzima. Neno lako Bwana kwetu ni nuru ya kuja kwako. Neno lako kwetu ni mamlaka. Neno lako kwetu Bwana ni hazina. Lakini zaidi sana neno lako kwetu Bwana ni agizo ambalo kwalo tunapata kuwa washirika pamoja na watakatifu, wa urithi pamoja na watakatifu katika nuru. Asante Mungu wetu wa mbinguni Bwana, kwa sababu umetuleta mahali hapa ili Bwana kutuingiza katika ushirika wenye kiwango kipya cha juu zaidi pamoja na wewe. Baba, tunaomba kamjalie kila mmoja wetu moyo wa usikivu, na zaidi sana Bwana, kwa imani Mungu wa mbinguni tukaingie katika kila baraka njema ambayo Bwana unayo kwa ajili yetu. Asante Mungu wa mbinguni Bwana, kwa sababu unakwenda kusikizisha neno lako, na Mungu wa mbinguni Bwana unakwenda kuyatimiza makusudi yako katikati yetu. Baba, asante kwa sababu Roho yako Mtakatifu yuko mahali hapa kuweza kutuhudumia na kutupatia Mungu wa mbinguni kila toleo ambalo Mungu wa mbinguni umekusudia ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa sababu Bwana unakwenda kutembea pamoja nasi, lakini zaidi sana asante kwa kuwa Bwana unakwenda kulitimiza neno lako na kulikata. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Naomba tuseme wote amen. Na wasalimuni nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Bwana ambaye ametupa kibali cha kuwa katika faragha hii njema ambayo Bwana ametupa mwelekeo kwamba tunakwenda kuanza mwanzo mpya. Na naamini kabisa ya kwamba Mungu ambaye amekuleta mahali hapa ana upana, ana upeo, ana utendaji wenye matoleo makubwa zaidi kwa ajili ya kila mmoja wetu kuwa na eneo na kuwa na nguvu ya kuweza kuanza upya katika kila jambo ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Tuko katika hatua mbalimbali za maisha. Yuko baba, yuko babu ambaye ana wajukuu mahali hapa, yuko bibi mwenye wajukuu mahali hapa, lakini wako wajukuu zake mahali hapa, na wako wengine ambao ndio kwanza wanaanza maisha yao, ama katika familia au maisha yao katika kazi au maisha yao katika viwango mbalimbali vya elimu. Na hao wote, kila mmoja wetu, Bwana ametuleta katika faragha hii kuweza kuanza upya pamoja na Bwana, kuweza kupata matoleo mapya ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya kila eneo la maisha yetu. Namwamini Mungu kabisa ya kwamba kuwepo kwetu, kama ambavyo mtumishi wa Bwana amesema nasi siku ile ya jana, Bwana ametuleta kwa ajili ya ukombozi, ametuleta kwa ajili ya mamlaka na kwa ajili ya kuwa Mkristo au mwamini ambaye una matoleo ya ushindi kile inapoitolea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndilo ambalo Bwana ametuleta mahali hapa ili kuhakikisha kuwa hatubakizi kila fursa njema ambayo ameifanya kwa ajili yetu kupitia katika msalaba wa Kalvari. Kama ambavyo nilidokeza jana wakati tunamalizia, mtumishi wa Bwana alipozungumza jana juu ya alianza kuzungumza juu ya ahadi, alafu akazungumza juu ya nguvu ya kutufanya upya, ahadi ya pambazuko jipya, alafu akazungumza juu ya nguvu ya ukombozi, ya kufanya upya kwa ukombozi wetu, na pia akazungumza juu ya ile nafasi na mamlaka ya kuanza upya. Katika hayo yote mtumishi wa Mungu alilenga sana juu ya kutuonyesha nafasi ambayo wewe na mimi tunayo katika mazingira ya wakati huu, ambayo ni tofauti sana na ndugu zetu katika Agano Jipya. Japo kuna kufanana, lakini pia kuna kutofautiana. Ndugu zetu walikuwa wanaanza mwanzo mpya kwa kumjua Kristo aliyekuja ulimwenguni ili kumpatia mwanadamu mwanzo mpya pamoja na Mungu wake. Sio tena ule mwendelezo wa Agano la Kale ambapo walikuwa wakitumainia sadaka za wanyama na mimea na vitu mbalimbali kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao, bali sasa walikuwa wakiingia katika toleo jipya la damu iliyokuwa takatifu ya ukombozi ya Kristo Yesu, na walikuwa wanaingia sasa katika matoleo makamilifu Ya thamani, matoleo ya thamani ya Kristo ambayo sasa hatuyapati kwa nguvu na uwezo wetu wenyewe, bali matoleo makamilifu yenye thamani kama alivyozungumza pamoja nasi siku ya jana, ambayo tunayapata katika Kristo Yesu. Alizungumza katika kitabu kile cha, naomba ufungue kidogo, kitabu kile cha Petro wa pili, sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Kwa ndugu yangu ambaye ni mgeni, kusudi uweze kuelewa kwamba Bwana anayo matoleo yetu mapya. Anasema kwa kuwa uwezo wake wa uungu, mstari wa 3 sura ile ya kwanza waraka wa pili wa Petro. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote pasavyo uzima na kutauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita na kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Dunia iliyokuwa wakati ule, dunia ambayo ilikuwa inawapinga, ukisoma waraka wake wa kwanza, ilikuwa ikiwatesa wale ambao wamemjua Kristo, wale ambao wamemtumainia Mungu badala ya kutumainia mamlaka iliyopo, mamlaka iliyokuwako kwa sababu ya tamaa. Walikuwa wanataka kutamalaki vitu mbalimbali vya ulimwengu huu, kama alivyo yule mkuu wa anga katika ulimwengu wa roho wakati huu akiwasukuma watu kutamani vitu ambavyo ni vya kidunia hii, ambavyo havina thamani ya milele, ambavyo havina makusudi ya Mungu ya milele. Na tunamuona sasa mtume mahali hapa, mtume Paulo, Petro akiwaambia kwamba tunao uwezo wa kimungu sasa. Hatunazo nguvu za kibinadamu, hatunao miungu wa kibinadamu wa kutengenezwa kwa mikono. Tunao uwezo wa kimungu ambao unatuingiza katika baraka zenye thamani kubwa kuliko zile ambazo wanazitafuta wanadamu kwa nguvu zao wao wenyewe. Sasa hili lilikuwa ni tofauti kidogo na jinsi ambavyo walikuwa wakienenda hapo awali. Petro na mitume wengine walikuwa wakiwaingiza katika kutumaini kile ambacho ni Mungu mwenyewe anakifanya katika maisha yetu, sio cha kitambo, bali kile ambacho kinadumu. Hofu na mashaka vikawafanya wasiweze kuwa wamiliki wakamilifu wa zile baraka ambazo Mungu amekwisha kuzileta juu yetu. Wengi wakawa na mashaka, wengi wakawa na hofu, na ndio maana kukawa na nyaraka hizi mbalimbali ambazo ziliandikwa na mitume ambao walikuwa wamekwisha kujua ni kitu gani ambacho Bwana anacho kwa ajili yao na kwa ajili yetu. Kwa hiyo ikabidi kuandikwa nyaraka za kuwapa upeo, za kuwapa tumaini, za kuwafanya waweze kujua mambo gani halisi ambayo wanayo katika Kristo Yesu. Na ndio ambayo sisi leo hatupigani tuna hofu ambayo iko duniani, hatupigani na mashaka ya kuuawa na kuangamizwa sababu ya tumaini letu jipya kama ilivyokuwa mwanzo. Leo tunapambana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho ambazo zinatufanya tusiweze kuamini yale matoleo makamilifu ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Na kama ambavyo nimekuja mahali hapa, nataka nikwambie shetani ana vita kubwa mno, kama ambavyo tunaanza kuona, hapendi tupate kile kitu kikamilifu ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu. Anajaribu kutuzuia, anajaribu kutuhangaisha ili kusudi tusiende moja kwa moja kwenye ile baraka ambayo Mungu anaikusudia kwa ajili yako na yangu. Tupige mbio, tupige hatua kubwa zaidi za vile vitu vya thamani, yale mambo ya thamani ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Tuendelee kuwa watu wa kuhangaika hangaika. Tuendelee kuwa watu wa kuwa na mashaka, wa kuwa na hofu ya kwamba hivi itakuwaje juu ya maisha yangu haya, hivi itakuwaje juu ya hili, hivi itakuwaje juu ya lile. Tuwe watu wa kuendelea kubabaika babaika badala ya kuwa watu ambao tunapokea zile baraka ambazo Mungu anazo kwa ajili yetu. Badala ya kuwa watu ambao tunafurahia kama kile kipengele cha tatu, nafasi ya kuweza nafasi na mamlaka ya mwanzo mpya, kipengele cha tatu cha jana kilinipendeza sana. Tumepewa sasa nafasi pana zaidi, wewe na mimi, kuingia katika baraka ambazo Mungu anazo kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Nasema tumepewa nafasi kuingia kwenye baraka. Hatuna sababu tena ya kuwa na hofu. Naogopa kumsumbua ndugu yangu mhudumu wangu wa kamera, lakini ningependa kuja huko chini niongee na wewe ana kwa ana. Wakati bado sijaingia kwenye ujumbe wetu wa leo, kwa hiyo tafadhali naomba univumilie kidogo. Wakati ambapo Ibrahim alipoambiwa toka katika nchi ya kwenu, toka katika nchi yenu, ile Uru ya Ukaldayo. Uru ya Ukaldayo ni sehemu ya pembe Katika ile mashariki ya kati. Ni sehemu ya mashariki. Sehemu nyingine ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa ni huku upande wa Misri. Misri kulikuwa na mafanikio makubwa wakati ule wa wakina Farao na wengineo, au wakati ule wa ile nchi ya Uru ya Ukaldayo aliyoiacha Ibrahim. Zilikuwa hizi ndio sehemu mbili ambazo zilikuwa na mafanikio makubwa wakati ule. Lakini bado Ibrahim akaambiwa, toka nchi ya kwenu, nchi ambayo unajua juu ya mafanikio yaliyopo, nchi ambayo unajua uhakika, lakini bado kuna miungu wengine walikuwa wanaabudu miungu wageni wakati ule kule katika ile nchi ya Ukaldayo alikotoka, alikoambiwa aondoke. Biblia inasema akatoka kule akaenda asijue aendapo, anaenda kukaa katikati huko ambako ni nchi ambayo sasa hivi tunayo, ambayo ndio nchi ya Israeli kwa wakati huu, ikiwa ni pamoja na nchi za Syria na Damascus na kwingineko, nchi zingine za Kiarabu ambazo ziko mahali pale, ambapo leo katikati kunayo nchi ya ile ya Israeli. Mungu akamwambia Ibrahim, toka mahali kule uende katika nchi usiyoijua, nchi ambayo leo ukiitazama kwa udogo wake bado ni nchi ambayo ina mibaraka yote ambayo unaweza kuizungumzia. Kila hali ya hewa iko mahali pale. Kuna theluji ya kuweza kugharikisha jito zima la Yordan. Kuna bonde ambalo lina nafaka, lina kila aina ya mazao yenye kuweza kustawi. Kuna wanyama wa kila aina wanatoka kwenye Biblia, wanyama ambao wako duniani kote, wako pale pale katika ile nchi ya Israeli kwa wakati ule. Na Mungu anamwambia Ibrahim, toka nchi ya ule Uru ya Ukaldayo uende usikokujua. Tunamuona Ibrahim akitoka akienda asikujua, akiwa na imani inayotafuta huku ikiwa na utii ndani mwake. Alitoka akienda asikokujua, akimtii Mungu. Anatoka na kujua, anatoka kwa wazazi wake wanaoabudu miungu wengine, asijue anakokwenda, anaenda akiwa na imani yenye utii. Bwana apewe sifa. Lakini naomba ukae mkao wa kupokea. Tunamuona Isaka akiwa ni mtu ambaye sio anayetoka na kuhangaika. Tunamuona Isaka mtu ambaye anapanda na kuweza kupanda vipimo, kupata mavuno ya vipimo 1 kwa 100. Bwana apewe sifa. Tunamuona Isaka ambaye ni mpokeaji. Isaka si aliyemwamini Mungu kwamba azaliwe wakati wa wazazi wake ni wazee. Isaka anaingia moja kwa moja kuwa mtu wa baraka, moja kwa moja kuwa mtu ambaye anazirithi zile baraka za Ibrahim. Anazaliwa kwenye nchi ambayo ina mafanikio, anazaliwa katika wigo wa uwepo wa Mungu katika familia ya Ibrahim. Na ndicho ambacho Bwana hii leo anatuleta mimi na wewe kwamba Kristo Yesu amehangaika kwa ajili yetu pale msalabani. Mungu anapojiita Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, anatuambia yeye ni Mungu wa wale ambao wanamtii na Mungu wa wale ambao wanaamini kuweza kupokea. Haleluya. Tunamuona Isaka akiwa mpokeaji. Ndiyo tutakwenda kumuona baadaye, tutakwenda kumuona baadaye Yakobo mhangaikaji. Wote wako ndani ya Mungu mmoja. Yakobo mhangaikaji. Lazima imani yako iwe imani ya kutafuta, iwe imani ya kushindana, kama ambavyo wakati huu unakwenda kushindana hapo ulipo, unapambana na usingizi, unapambana na haja ndogo, haja hii, haja ile, unapambana nayo ili kusudi upokee kile kitu chema ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Lakini umeshatambua ya kwamba Mungu anaye nchi bora, Mungu anacho kitu bora kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Haya ndio maudhui mazima ya kuja kwetu kwenye faragha hii na kuanza upya, kama ambavyo tunamuona Ibrahim akitoka kule kwao kwa utii, anakuja mahali ambapo Mungu amemwahidia nchi yenye baraka. Naomba ukumbuke hilo vizuri ukiondoka mahali hapa, ya kwamba Israeli ni nchi ambayo ina mazingira yote, kuanzia theluji kule juu ambayo ulimwenguni kuna theluji ambayo siyo ya kawaida kwenye eneo ambalo ni kama karibu jangwa, lakini kuna jangwa pia, kuna wanyama wa kila aina, kuna mimea ya kila aina, kuna mito, kuna mabonde, kuna bahari, kuna kila kitu. Mungu anakutaka, Mungu ananitaka nije nianze upya katika mahali ambapo yako matoleo mapya. Lakini kadhalika Mungu ananitaka niwe mtu wa kuamini kuweza kupokea yale matoleo ambayo Mungu anayo kwa ajili yangu kuweza kuanza upya. Bwana apewe sifa. Na shetani hapendi ulijue hilo. Shetani hapendi ujue kwamba umekwisha kuweka katika mazingira ambayo ni ya wewe na mimi kuweza kupokea. Anataka uendelee kutokuamini, anataka uendelee kuwa mtu uliyevunjika moyo, mtu ambaye huoni kabisa ya kwamba kuna jambo jipya ambalo Mungu wa Israeli anaweza kufanya katika Anayojua, akienda asipokujua, na akakutana na mambo mapya na baraka kubwa zaidi. Na leo tunamkumbuka si kwa sababu ya Uri wa Ukaldayo, tunamkumbuka kwa sababu ya ile nchi mpya, nchi ya Kanaani ambayo aliendea. Na wewe utakukumbuka kwa sababu ya jambo jipya ambalo Mungu amekwenda kulianza katika maisha yako katika jina la Yesu. Nasema utakumbuka kwa jambo jipya ambalo Mungu amekwenda kulianza katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa tayari kupokea. Na ndio imani ambayo Bwana anakutaka uwe nayo. Tunapozungumza juu ya pambazuko la mwanzo mpya, ni wewe na mimi kuwa na imani ya kuweza kupokea jambo jipya, mwanzo mpya, kusudi jipya ambalo Mungu analifunua kwako na kwangu katika msimu huu wa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana jana tuliangalia juu ya ukombozi, mamlaka na Mkristo ashindaye. Lakini leo kama ambavyo Kristo alizaliwa na huku akiwa na kusudi la ukombozi, alizaliwa ili kusudi kuwe na ukombozi. Na kama alizaliwa kusudi kuwe na ukombozi, na maana ya kwamba lazima kuwe na toba, lazima kuwe na huo ukombozi, alafu lazima kuwe na urejesho. Na ndio maana lazima tuangalie kipengele hichi cha sisi sasa wenyewe kuweza kuitikia. Tunaitikiaje ule ukombozi ambao Mungu ameufanya kwa ajili yetu? Tunapokeaje yale mamlaka ambayo Bwana ametupatia? Tunapokeaje yale maisha ya kiushindi ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu kama Wakristo? Naomba usiondoke mahali hapa bure. Naomba usiondoke mahali hapa kwamba ulikuwa tu zinga, lakini ujue kabisa ya kwamba kuna kitu yakini, kuna jambo halisi ambalo Mungu mmoja ameanza katika maisha yangu, lakini mimi pia kuna uamuzi dhahiri ambao nimeuchukua, nimeufanya ili kuweza kupokea ule ukombozi au lile jambo jipya, ule mwanzo mpya ambao Mungu anao kwa ajili yako. What have I done? Mimi nimefanya kitu gani? Mimi nimechangia nini katika kuona kwamba Bwana Mungu anayo nafasi, anayo fursa ya kuanza jambo jipya katika maisha yangu? Ni mambo gani ambayo shetani anapenda kunizuia kwayo nisiingie katika ule mwanzo mpya? Na ni mambo gani ambayo napaswa kuweza kuyashinda ili niweze kuwa mtu mwenye mwanzo mpya na mtu ambaye inaelekea katika ushindi kila siku ya maisha yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Haya ndio ambaye Bwana anayo kwa ajili yetu, na mimi naamini kabisa ya kwamba hataondoka mahali hapa bure, bali Bwana atakwenda kutenda jambo jipya ndani yako na yangu kwa jina la Yesu. Amen. Toba, ukombozi na urejesho, ujumbe wetu wa leo. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 13. Mathayo, naomba sasa uwe na imani ile ya Yakobo, imani ya kuhangaika, imani ya tutakwenda kuitazama tena baadaye, imani ya kutafuta, imani ya kupambana. Unanyimwa hiki na bado unang'ang'ania, unapigana ili kuweza kuwa na kile kitu bora ambacho Mungu anacho kwa ajili yako, ili kuwa na ile ahadi ambayo Mungu amempatia baba yako au babu yako Ibrahim, ambayo Mungu amekwisha kuitoa kwa ajili yetu katika Kristo Yesu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 9, ile pamoja mahali pale. Naisoma kwa lugha ya Kiswahili, lakini Kiingereza ina tofauti njema kidogo. Angalia Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 13. Anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kiingereza anasema wapate kutubu, but the sinners for repentance. Bali nimekuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu. Bwana anasema anataka rehema, anataka rehema wala si sadaka. Anataka rehema wala si sadaka, kwa maana hakuja kuwaita wenye haki, bali amekuja kuwaita wenye dhambi. Bwana anataka kuona moyo ambao umekubali toba, moyo ambao umekubali badiliko zaidi ya ile sadaka. Mungu anaona, anataka kuona moyo ambao unajinyenyekeza chini ya mamlaka ya Mungu, moyo ambao unataka kufanya mapatano na Mungu wake. Kuna watu ambao ni wepesi kutoa sadaka, kuna watu ambao ni wepesi kulipa sadaka zao, hata kulipia hilo deni la dhambi, lakini si kuwa na toba. Amekuja, bali amekuja kuwaita wenye dhambi. Angalia vizuri neno lile, anasema amekuja kuwaita, anasema lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana Kuwaita, angalia, kuwaita wenye haki, bali kuwaita, if you like it, bali kuwaita wenye nini? Kuwaita wenye nini? Kuwaita. Anapozungumza juu ya kuwaita, anazungumza juu ya kupata usikivu wao. Anazungumza juu ya kupata badiliko lao. Na maana ya kwamba toba halisi ni jawabu la mwitikio. Toba halisi ni jawabu la mtu ambaye anageuza mtazamo wake. Toba, naomba nikushtue kidogo. Toba sio kuacha dhambi. Umesema nini? Toba sio ukikatisha mahali hapo ukautuma huo hewani huo ujumbe utasema Deeper Life wanasema hakuna kuacha dhambi. Hapana, naomba tuendelee kidogo. Toba haiishii kwenye kuacha dhambi. Wala toba haianzii katika kuacha dhambi. Toba inaanzia ndani ya badiliko la moyo wa mtu, mtazamo wa mtu. Ndipo ambapo ule mtazamo unazaa kuto kuifanya ile dhambi, ama mawazoni, ama katika fikra, au katika nia, alafu katika maneno na kutenda. Kwa hivyo hufungi tu mdomo wako ukasema nimeacha dhambi. Unaweza ukaufunga mdomo wako, mawazo yako yakaendelea kutenda dhambi.
Amen.
Unaweza ukaufunga mdomo wako, fikra zako zikawa bado ni najisi. Kwa hivyo si kule kuacha tu, kama ndugu zetu ambao mwezi fulani wanaacha, wanasema wanaacha mabaya, wanaacha maovu, au siku fulani au wakati fulani wanapokwenda kanisani wanachukua kitubio, wanasema wameshafanya sehemu ile ya ibada kwa sababu wametubu. Umetubu kwa badiliko la moyo au umetubu kwa taratibu za ibada? Anasema anataka rehema, anataka moyo uliobadilika. Kwa hivyo toba ya kweli ni geuko, ni kugairi ndani ya moyo. Naanza ndani ya moyo kwamba unakubali kabisa ya kwamba ndani ya moyo wangu hilo jambo si jema, nilikusudia kutenda ovu. Kwa hiyo ndani ya moyo, kabla ya kuacha kulitenda, ndani ya moyo kuna azimio la kutambua ya kwamba lile jambo si sawasawa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo toba inayokuja tu kwa sababu ukuenda baa, toba inayokuja kwa sababu umeachana na yule rafiki yako wa dhambi, toba inayokuja kwa sababu umeacha tu kuchukua vitu vya watu, lakini ndani ya moyo wako bado kuna tamaa, kuna shauku ya kufanya hivyo kama nafasi ikipatikana. Hiyo sio toba ya kweli. Hiyo sisemi hiyo sio toba ya kweli, niende mbali zaidi. Hiyo sio toba. Toba iko ndani ya moyo, ni azimio la kugairi. Hata Mungu mwenyewe aligairi. Wakati mwingine tutashangaa kidogo, Mungu mwenyewe anagairi. In other words, kwa Kiingereza Mungu mwenyewe anatubu. Sasa nilikusudia kufanya hivi, lakini hapana, nitafanya hivi. Mungu mwenyewe anabadilisha mawazo. Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe anatubu. Kama ningesoma Biblia ya Kiingereza, God repented his evil thought. Mungu alitubia. Kiswahili anasema Mungu akagairi. Kwa hivyo ni ndani ya moyo, hata Mungu ana badiliko hilo ambalo is equivalent, badiliko ambalo liko sambamba na badiliko ambalo linalingana na toba tunayopaswa kuwa nayo ndani yetu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6, Mwanzo sura ya 6. Na imani kule nyuma mnasikika au kina mama wanacheza na watoto? Kina mama mnasikia kule nyuma? Hawasikii. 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 Kina mama kule nyuma na watoto mnanisikia? Mnanisikia huko nyuma? Kidogo shetani amejiinua kwa sababu ya umeme, anaona wivu, anajua tunakwenda kuanza upya. Haleluya. Na tutaanza upya, amen. Kuwe na umeme, hakuna umeme, tutaanza upya. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo napambana na sauti hapa, naomba na wewe uniazime sikio lako. Na wewe ambaye una shughuli zako zingine, tafadhali naomba usisumbue wengine ambao wanajaribu kusikia kwa umakini zaidi. Vipaza vyetu sauti havifanyi kazi. Kwa hivyo hebu tupeane nafasi, usitembee tembee ukamuondoa mtu kwenye usikivu. Najua ukitembea watu unapoinuka kwenda sehemu moja kwenda nyingine, mtu anaanza kuangalia umevaaje, umenyoaje nywele, kitambaa chako ni cha aina gani, gauni uliyovaa likoje. Kwa hivyo anaondoka kwenye ule usikivu. Tukiwa na vipaza sauti Unaweza ukamsumbua kwenye kukufuatilia wewe unayetoka na kutembea tembea. Sasa sauti yangu kidogo ni ndogo, usimsumbue mtu akaenda mbali kwa sababu ya kuangalia umetoka unaenda wapi, au na kuangalia mbona wewe umelala na kadhalika. Naomba Bwana akujalie utakuwa msikivu katika jina la Yesu. Nasema utakuwa msikivu kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5. Anasema hivi mahali pale, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Anasema kwa Kiingereza Bwana akatubu. Lakini anazungumza mahali pale anasema Bwana akagairi. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. There was a change. Kulikuwa na badiliko ndani ya moyo wake. Kwa nini mwanadamu amekuwa namna hii? Ile kusudi alilokuwa amekusudia jema kwa mwanadamu hawezi tena kulitenda kama alivyokuwa amekusudia. Kulikuwa na kubadilika kwa mtazamo wake kwa mwanadamu. Angalia kwenye kile kitabu cha angalia kadhalika kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 32. Kutoka 32. Hii ndio ambayo inatakiwa kuonekana. Usiondoke mahali hapa unasema nimetubu tu dhambi zangu, nilitoka mahali pale nikaenda mbele, waliniita niweze kutoa maisha yangu kwa Yesu. Je, uligairi? Ulitambua uovu ambao unaendelea katika maisha yako na ambao unamuudhi Mungu na ambao unataka kuweza kuuacha? Kulikuwa na kugairi. Kutoka 32 mstari wa 14. Kutoka 32 mstari ule wa 14. Anasema, na Bwana akaugairi ule uovu aliyosema ya kuwa atawatenda watu wake. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema God repented, repented. Mungu akatubia, Mungu akagairi. Kwa hivyo jambo la kwanza, toba ni kujitathmini mwenyewe. Toba, jambo la kwanza hilo, kipengele cha kwanza, toba, tathmini ya mioyo yetu. Toba, tathmini ya mioyo yetu. Kwa hivyo Mungu anaangalia moyo wako. Mungu ameutazama moyo wako akagairi. Hapana, hii haiwezi kuwa hivi. Kabla hajaanza kufanya jambo lolote lile, kabla hajatenda jambo lolote lile, akagairi. Kabla hajawaadhibu watu wale, moyoni mwake akageuka. Ndilo ambalo Mungu analitaka kwetu leo. Naomba uwe makini sana. Hata kwenye toba za kawaida za hatuzungumzii toba za kawaida za kidini ambazo zimeandikwa tu. Useme Salamu Maria mara fulani, useme sala ya Bwana mara fulani, utoe sadaka fulani, utoe kitubio fulani. Ndipo ambapo watu wanafanya wengine, utoe, useme maneno fulani na yatamka tu yale maneno. Amen. Maneno haya ni mazuri na hayo maazimio ni mazuri. Lakini je, ni azimio la moyo? Kuna kusudio la kugairi? Acha uovu ule. Umekaa chini ukafanya tathmini ya moyoni kwamba lazima niuache huu ubaya. Kwa hivyo toba ni tathmini halisi ya moyo wako. Na tuitazame hii tathmini iko ikoje? Hii tathmini ya moyo iko ikoje? Anasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 9. Anasema hivi: tukisema, labda nianzie mstari wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Kwa hivyo hiyo ni tathmini ya kwanza. Wewe ambaye unajua wazi kabisa ya kwamba hujawa na upatanisho katika damu ya Kristo Yesu, huwezi kusema huna dhambi. Huwezi kusema kwamba hukuwahi kutenda dhambi. Anasema mstari ule wa 9, tukiziungama dhambi zetu, tukigairi ndani ya mioyo yetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na kutusafisha na udhalimu ngapi? Wote. Kwa hivyo anatuambia jambo la kwanza mahali hapa, tunajitambua sisi wenyewe kwa ni waovu. Unatambua ndani ya moyo wako, unafanya tathmini ya mabaya. Na wengi wanapofanya toba ya kweli, wanapofanya toba hawaendi katika specifics, mambo maalum. Anajua wazi kwamba ni katika A, B, C, D. Nimemuudhi Bwana. Hayatafakari hayo. Anawaza dhambi kwa ujumla wake. Amen, na ukweli huo.
Lakini kwanza lazima utafakari wewe mwenyewe yale mambo ambayo umekuwa ukimuudhi Mungu kwayo. Tafakari, fanya tathmini ya kina ya yale ambayo umekuwa ukimuudhi Bwana kwayo. Elewa ya kwamba umekuwa ukimuudhi Bwana kwayo. Na ni yapi sasa ya kuweza kutafakari? Ni yapi ya kuweza kuyatafakari? Tafakari yale ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Ni yapi? Tafakari mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mapenzi ya Mungu katika maisha yako kumtii, mapenzi ya Mungu katika maisha yako kulisikia kusudi lake katika maisha yako, mapenzi ya Mungu katika maamuzi gani ambayo unapaswa kuweza kuyafanya kulingana na neno lake. Mapenzi ya Mungu katika hayo. Anza kuwaza juu ya hayo. Ni yapi ambayo nimemuudhi Mungu katika mapenzi yake, juu ya kuchagua mwenza wa maisha, juu ya kazi gani ya kuweza kufanya, juu ya nchi gani kuweza kukaa, juu ya mahusiano yangu na wengine. Nini mawazo yangu juu ya mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Nini mawazo yangu juu ya mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Nimekuwa nikiwaza nini juu ya haya? Angalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 8 mstari wa 5. Yeremia sura ile ya 8, kitabu cha Yeremia sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Kumbuka tunazungumza juu ya mwanzo mpya, na hatuwezi kuwa na mwanzo mpya kama hatujawa na tathmini ya kwetu sisi wenyewe binafsi iliyokuwa ya kina. You never begin again well. Huwezi kuweza kuanza upya vema. Angalia mstari ule, sura ile ya 8 mstari wa 5, Yeremia sura ile ya 8 mstari wa 5. Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo? Hushika, angalia, iko nje ya makusudi ya Mungu, mambo ambayo unapaswa kuweza kuyafanyia tathmini. Anasema mstari ule wa 5, anasema hushika udanganyifu sana, hukataa kurudi. Hii ni mojawapo tu, kushika udanganyifu, kushika hila, kushika uongo, kushika mambo ya kinyume, hukataa kurudi. Wanapozungumza juu ya udanganyifu, wanalishika ibada za sanamu, wanatumainia miungu mingine ambayo si kweli, lakini wanakataa kuacha zile ibada za sanamu nyingine za sanamu, alafu wanakataa kumgeukia Mungu. Anasema mstari ule wa 6, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe kama farasi aendavyo kasi vitani. Anasema hakuna mtu anayekaa na kujiuliza, hivi kwa nini nimefanya hili jambo? Hivi umefanya nini mahali hapa? Hakuna mtu aliyekukemea, hakuna mtu aliyekurudi. Toba ya kweli inaanza kwa kujiuliza wewe, hivi what have I done? Maisha gani haya nimekuwa nayo? Toba ya kweli inaanzia wewe mwenyewe unapogairi na kurejea katika yale yaliyokuwa ni mapenzi ya Mungu. Sio tu wewe mwenyewe kuangalia zile haki zako. Israeli walikuwa wanaangalia haki yao, tuna haki ya kuabudu chochote kile na tuna haki ya kwenda popote pale. Israeli walikuwa wanataka faraja yao. What's their comfort? Kitu gani kinachowafariji? Na watu wengi leo wanaangalia tu starehe zao. Wewe mzazi wangu bwana, nataka mimi nikose raha bwana, Christmas yote hii mimi niende nikajifiche porini huko eti kusikiliza neno la Mungu, niache kwenda kuna disco, si kuna park, kuna wakati mahali pa kula na kusaza, kuna mahali pa kwenda kustarehe, kuna nafasi ya kwenda beach. Unataka vitu vya raha raha yako mwenyewe binafsi. Lazima ujiulize kwamba hivi kwa makusudi ya Mungu, je, nimetaka raha yangu binafsi au nimeyataka mapenzi ya Mungu? Lazima ujiulize mahali hapo. Hivi ni raha yangu tu au ni furaha yangu tu au ni mapato yangu tu mimi mwenyewe? Kuna watu wengine wanataka kuona mapato yao yanafanikiwa, mradi ile biashara inalipa. Hawapendi kuambiwa hiyo biashara iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawapendi kuambiwa kwamba hiyo kazi iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawataki kwa sababu tu inalipa. Lakini je, ninapoenenda ni kwa mapenzi yangu tu mimi mwenyewe, ni kwa faida yangu tu mimi mwenyewe, au ni kwa faida ya makusudi ya Mungu? Hii faida ninayoipata lazima nijiulize, iko sawasawa na makusudi ya Bwana? Kwa hivyo hiyo ndio tathmini inayoanza ndani ya moyo wa mtu ambaye ana toba ya kweli. Nataka niongee na ndugu zako ambao yamkini watakuwa wanasikiliza wakati huu itakapokwenda katika video. Unafanya biashara ambayo Mungu anasema ole wake mtu ambaye jirani yake kileo. Wewe unauza, unampatia jirani yako kileo, ama kwa kuuza au kwa kumpatia, ni kwenye sherehe au kadhaa, au Au sherehe au chochote kile, na unapata faida, unajenga majumba, unapata hiki, unasomesha watoto, na unaambiwa na neno la Mungu kwamba ole wako wewe unayempa jirani yako kileo, kumpa kwa namna yote ile. Lakini kwa sababu kwa tathmini yako, mimi nina faida ninayopata mahali hapo, ndani ya moyo wako, hii ndiyo biashara yangu bwana, hii ndiyo biashara inayolipa. Huko tayari kufanya mabadiliko ya moyo wako, huko tayari kufanya toba ya kweli, kwa sababu ile biashara au ni ya uongo au ni ya udanganyifu au ni ya utapeli au ni ya namna yoyote ile, hutaki kuiacha kwa sababu unaona kuwa ina manufaa kwako. Kwa hivyo toba ya kweli inaanza kwa kutafakari ndani ya moyo. Naogopa kupanua mno somo hili, lakini unahitaji kuzitazama shauku zako wewe mwenyewe binafsi ambazo ziko nje ya makusudi ya Bwana. Lazima nikubali kuweza kuachana naye, kwa sababu toba ya kweli ni tathmini ya moyo. Naanza katika tathmini ya moyo. Na si hivyo tu, toba ya kweli inahusisha pia kutambua wajibu wangu. Toba ya kweli inahusisha kutambua wajibu wangu katika matokeo yoyote yale ambayo yataweza kutokea. Ninawajibika vipi na matokeo ya jambo ambalo litatokea, ama uhai wa mtu kupotea, ama maisha ya mtu kuharibika, ama mtu kupoteza familia yake, ama mtu kupoteza heshima yake. Nawajibika vipi? Ninapomdanganya huyu mtu atapata hasara, ninapomtapeli huyu mtu atapata, ninapomwambia habari za uongo huyu mtu anaweza akaangamia, ninapomshirikisha jambo hili huyu mtu anaweza akapata hasara hii au ile. Toba ya kweli inajiwajibisha katika athari ambazo zinaweza kutokea kwa wengine pia. Ni wajibu wangu. Mimi ndio nimemkosesha huyu mtu, mimi ndiye nimefanya huyu akapata hasara hii, mimi ndiyo kwa sababu ya kumpatia kileo huyu mtu ameweza kuangamia, ameweza kupotea. Mimi ndiye ambaye nimesababisha maelfu ya watu kuweza kuangamia namna hii. Toba ya kweli inakuja kwa kujua kwamba ninawajibika juu ya matokeo kwa watu wengine. Kama mtu hatafanikiwa, kama mtu hatasonga mbele, toba ya kweli inanifanya niweze kujua kwamba ni mimi nitakayekuwa nimewajibika juu ya hii familia kutokuwa imefanikiwa. Toba ya kweli inaanza kutambua juu ya makosa ambayo ni ya kwangu mimi. Utasema shauri yao bwana, yeye ndiye alikubali uongo, yeye ndiye alikubali kutapeliwa, yeye ndiye alikubali. Athari zile zitanihusu mimi. Kama ni mzazi naye acha familia, kama ni mama naye acha familia, natambua kabisa ya kwamba itakuwa ni mimi ninayewajibika. Toba ya kweli inanirudisha mimi kutambua ya kwamba hasara ya mwingine, kupotea kwa mwingine ni wajibu wangu mimi. Lakini hatuioni hiyo katika watu wanaofanya toba ya kweli. Hawaoni kama toba ya kweli inawahusu wao pia. Hapana, haoni hivyo. Shauri yake kupoteza heshima juu yake, nikimwacha kama ni mkeo, ukimwacha akiathirika huko, ni shauri yake. Toba ya kweli inahusisha haya yote, na hiyo toba ya kweli inahusisha heshima ya Mungu katika maisha yako. Toba ya kweli inaangalia Mungu hatatukana tena, jina la Mungu haitatukana kwa ajili yako kupitia mimi. Mimi kama mtumishi wa Bwana, mimi kama mtu ambaye nimeliita jina la Bwana, siwezi nikakubali tena jina la Bwana aliyeniokoa, aliyenikomboa, aliyeniumba. Siwezi nikakubali mimi jina la Mungu likatukanwa kwa gharama ya kwangu mimi. Toba ya kweli inatambua ya kwamba matokeo ya jina la Bwana kutukanwa ni kwa sababu ya mimi kumwasi Mungu, ni kwa sababu ya mimi kumkosea Mungu. Kwa hivyo sitakubali mawazo hayo yaweze kutumbukia kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana apewe sifa. Wengi toba hii haiendi huo mbali. They don't care. Mradi tu yeye ameamua tu kuacha yeye dhambi, amesema nimeacha dhambi na nini, lakini hata kujua kwamba kuna athari ambazo zinaweza zikawatokea wengine. Na hii inatupeleka kujua kwamba kipengele chetu cha mwisho kwenye habari ya urejesho. Mimi nitawajibika kwenye urejesho, nitawajibika kuhakikisha kwamba yule mtu ile athari aliyoipata haendelei kuipata. Ndiyo maana toba ya kweli inahusisha urejesho pia, sababu najua kwamba yale matokeo ya yule mtu kukosa kile kitu ni mimi nimehusika. Na ndio maana utaingia katika dhambi ovyo ovyo, kwa sababu najua athari yoyote inakuhusu wewe pia. Lakini pia toba ya kweli inahusisha kugeuka kikamilifu kutoka katika uovu, kama ambavyo toba yenyewe inazungumza kugeuka kikamilifu unapodhihirika kutoka katika uovu, kutambua na kuonyesha kuwa umegeuka kutoka katika uovu. Tuangalie katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati Sura ya 24, hatuzungumzi tu juu ya toba. Kumbuka nazungumza juu ya maisha yako kuanzia ndani, wewe mwenyewe unavyofanyia tathmini, ili kusudi uweze kuanza mwanzo mpya. Huwezi ukaanza mwanzo mpya, unaanza tu kwamba naanza tu biashara mpya. With what basis? Kwa msingi gani? Msingi wa toba, toba halisi, toba ya kweli ambayo imeanza na badiliko kuanzia ndani. Kwa hiyo tunatambua kabisa siwezi nikaanza mwanzo mpya, nimeenda kuanza mwanzo mpya huku na biashara ambayo inamgharimu mwenzangu, ni biashara ambayo ni ya kitapeli, ni biashara ambayo inamfanya mwingine kuwa na hasara moja au mbili, na kwenda kuanza upya, kumbe naanza upya na uhusiano wa mtu ambaye haikustahili mimi kuwa na uhusiano naye. Angalia sura ya 24 mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 24, the book of Deuteronomy chapter number 24. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 24 mstari wa 4. Anasema hivi mahali pale, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kuwa unajisi, kwa kuwa haya, angalia, ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usitie dhambi nchi, usitie dhambi nchi. Angalia neno hilo ndilo ambalo nalizungumza mahali pale, akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Kwa hivyo kuna kugeuka kabisa. Yule mtu ambaye ulimwacha, yule mke ambaye aliachwa na mwingine, alafu wewe unamchukua mke huyo, hakuna hata wazo la kumtwaa huyo mke, kwa sababu unapomtwaa mke wa mwingine unakuja kuitia unajisi nchi. Kwa hivyo lazima kuwe na kugeuka kikamilifu, kutambua ya kwamba hili ni jambo ambalo liko kinyume na makusudi ya Mungu. Kuna kuweka ndani ya moyo wako badiliko halisi kwamba hili litakuwa na athari katika nchi anipayo Bwana Mungu wangu. Mtazamo wako ni mbali kabisa na lile ambalo lilikuwa jambo ambalo unalikusudia au unalipenda hapo mwanzoni. Unageuka, unaachana na uovu, unautambua ule uovu. Anasema mstari ule tuanzie mstari wa 3. Na huyu mume wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mwenyewe wa sasa aliyemtoa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Hapa alikuwa anazungumza juu ya swala la kumtoa mke alafu ukampatia talaka. Ukimtoa mke alafu ukampatia talaka na kumrudia tena, kama alikuwa bado ameshatwaliwa na mtu mwingine, unakuwa kama unaitia nchi unajisi kwa jinsi ambavyo ilikuwa inatambulika kwenye Agano la Kale. Sasa lazima uwe na mtazamo ambao ni wa kuto kuinajisi nchi, kugeuka. Licha ya kuwa swala hapa ni kwamba licha ya kuwa ni kitu ulichokuwa unakipenda, licha ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wako, lakini unakipa mtazamo mpya. Lazima kuwe na taratibu zingine, lazima kuwe na mwenendo mwingine ambao hautakuwa unaitia nchi unajisi katika wakati huu. Lazima kuwe na mtazamo uliokuwa na badiliko kamili katika maisha yako. Angalia kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9, labda tuipe nuru kidogo aya hii. Ufunuo sura ile ya 9. Angalia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9. Nitakaa kidogo kwenye kipengele hiki kusudi unapofanya toba ya kweli ufanye toba ambayo ina thamani mbele za Mungu. Anasema hivi, toba ambayo inatambulika mbele za Mungu. Ufunuo sura ile ya pili, sura ya 9 samahani. Anasema hivi, Ufunuo sura ya 9 mstari ule wa 20. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo, angalia maneno yanayofuata, hawakuwa na mtazamo sahihi. Licha ya adha, wanapenda tu kuwa kumshikia Mungu kinyume, wanapenda kuwa kinyume na makusudi ya Mungu. Anasema hivi, na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa Licha ya mapigo ambayo yalikuwepo nyikani, hawakuzitumia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. Hawakuweza kutubia hayo, bado walikuwa wanatubia sanamu, bado walikuwa na miungu wengine, kama ambavyo leo unapokuwa umefanya toba ya kweli na umemweka Mungu kuwa ni Mungu katika moyo wako, fedha uliokuwa unaipenda mwanzo, fedha uliokuwa unaienzi mwanzo, lazima leo uweze kuiona kwamba ni kitu cha pili. Tayari swala la kutafuta fedha kimawazo yako, kama vile ambavyo yule ambaye mke ambaye amechukuliwa na mtu mwingine bado yuko hai, amechukuliwa na mtu mwingine alafu ndiye mkeo wa kwanza katika Agano la Kale, lakini sio Agano Jipya. Kumrudia wakati huo kunaonekana kama vile ni unajisi, lazima kuwe na dhabihu za kutolewa au mumeo amefariki na kadhalika, mpaka akifa. Huwezi ukamrudia bibi wakati amechukuliwa na mtu mwingine, lakini kwa sababu ya mapenzi, wakati amenajisiwa, wewe ukamrudia, wewe unachukulia yale mapenzi badala ya kuyachukulia makusudi ya Mungu, unainajisi nchi. Na mahali hapa sasa, fedha, sadaka za fedha au sadaka zinazotolewa kwa miungu wengine ambayo unaiheshimu, bado unaendelea kuona hiyo ni jambo la thamani, licha ya mapigo, licha ya maonyo. Hawa watu tunaambiwa kwamba waliendelea kumshikia Mungu kinyume, waliendelea kuwa na moyo wa kinyume. Angalia mstari ule, na wanadamu waliosalia licha ya mapigo yale, wanadamu waliosalia wasiouawa na mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona, wala mawe na wala za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. Bado walikuwa na moyo huo huo. Kwa maana nyingine, hawakuweza kuwa na badiliko lililokuwa linaonekana katika kumtegemea Mungu wao na katika kumwabudu Mungu wao. Hapakuwa na badiliko kabisa ndani ya mioyo yao. Bado zile licha ya mapigo, licha ya shida waliopata, bado wanaendelea kuabudu miungu wengine. Na mkumbuka mahali hapa, naomba sikilize vizuri huku mbele. Namkumbuka kiongozi mwenye kanisa kubwa duniani linaloongoza kwa ukuaji duniani, Paul Yonggi Cho, David Yonggi Cho, anasema anapokuwa katika maombi yake, yeye ana maombi ambayo ni ya kimipangilio, yanampa nafasi ya kuomba muda mrefu sana. Na kila anapoomba, naomba sikilize vizuri, kila anapoomba anaomba kama vile ambavyo ile hema ya kukutania ilivyokuwa imepangiliwa, ile sehemu ya nje, ile sehemu ya katikati, alafu patakatifu patakatifu. Anasema kabla ya kuingia pale patakatifu patakatifu, kuna sehemu ya kati ya patakatifu ambapo pana ile meza ambayo ina ile mikate ya onyesho. Ile mikate ya onyesho inazungumza juu ya mkate ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni pamoja na zile amri 10. Na kwenye zile amri anaichukua moja baada ya nyingine. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Anatulia kwanza hapo. Na naomba unapofanya toba ya kweli, naomba usikilize mpendo ulioko mahali hapa, acha kuangalia wanaolala. Sikilize hapa mbele, sikilize vizuri. Unapoingia pale mahali patakatifu, ni mahali ambapo unaingia kwenye nafsi yako baada ya kutoka katika mwili, unaingia katika nafsi yako. Naomba sikilize vizuri. Anasema anafika mahali pale kwenye kila amri anajitazama yeye mwenyewe binafsi, uhusiano wake yeye na Mungu. Je, nimekuwa na miungu wengine? Je, fedha imekuwa ndio Mungu wangu zaidi? Bila hela siwezi kumtumikia Mungu. Bila hela siwezi nikafanya hiki. Bila hela siwezi nikamheshimu mtu mwingine. Bila hela, bila hivi. Hela, je, anamuuliza Mungu, je, pesa imekuwa ndicho kitu ambacho nakutegemea zaidi au ni wewe ndiye ninayekutegemea zaidi? Hivi isingekuwa juu ya mafanikio haya, Mungu ningeendelea kukutumikia? Kila hatua anajiuliza, je, nimekuwa na miungu, mategemeo mengine, matumaini mengine zaidi ya kwako wewe? Je, kuna heshima ninayopatia kitu kingine chochote zaidi ya kwako wewe, au elimu au heshima au maarufu? Kuna kitu gani? Toba ya kweli inakufanya ujiulize ya kwamba hivi kweli ndani ya moyo wangu ni nani ninayempatia heshima?
Amri 10 anajitazama yeye mwenyewe ni vipi anahusiana nazo. Inaambiwa kwamba amri ya saba, usiue. Amri mojawapo, usiue. Na kuua kwenye Agano Jipya sio mpaka uchukue kisu umchinje mtu. Unapomchukia tu mtu mwingine mwenzako umeua. Najiuliza ndani ya moyo wangu, je, nimegeuka kabisa? Huyu mke wangu, huyu mume wangu, yeye hajui ndani ya moyo wangu, je, na mawazo ya kumchukia? Kama na mawazo ya kumchukia huyu jirani yangu, huyu ndugu yangu, namuona kama mtu asiyefaa, nimemuua. E Bwana nisamehe, nimeua. Hujapelekwa mahakamani, hakuna RD ya wewe kuua. Lakini ndani ya moyo wako unatubu, unatambua ya kwamba nimemchukia ndugu yangu mchungaji, angalia bwana yuko hivi yuko vile, angalia huyu kaka naye, bwana mimi namchukia sana bwana, sipendi kumuona, muangalia alivyo kama mwanga mwanga hivi, wala sitaki kumuona akipita huyu, mimi naamua kupitia hivi. Unamchukia mtu mpaka njia unaikatisha, ni muuaji. Ndani ya moyo unachukua zile amri unazitazama kwa kioo chako wewe mwenyewe kwamba hivi sijamwibia mtu, lakini sipendi mtu awe na mafanikio kama niliyokuwa nayo mimi. Ni kama kumuibia haki yake. Unachukia tu mafanikio yake, unamuonea wivu, unamuonea kinyongo. Kwa nini amefanikiwa hivi? Kwa nini amefanya vile? Na unamsema vibaya kwa watu wengine kwamba kwa sababu nini, kwa sababu nini. Kama umemuibia heshima yake, umemuibia kitu ambacho ni haki yake kwa wengine. Hujaiba mali ya mtu, lakini ndani ya moyo wako unamsemea vibaya, unamnyima nafasi ya kuweza kusonga mbele, unamtenda vibaya, umemuibia nafasi yake, au unamdowngrade, unamsema katika namna ambavyo haitakuwa na thamani. Yule msimchague yule bwana, hafai yule bwana, hivi na hivi. Unawapigia hata na simu wengine, yule fulani amefanya hivi bwana, msimpe nafasi hiyo bwana, msifanye hivi. Unamuibia fursa yake ya kusonga mbele kimaisha, kisa kwa sababu wewe umemchukia. Wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni mtu ambaye Mungu wako ni Mungu wa mafanikio yako, alafu unatuambia kwamba umefanya toba sababu umekuja tu umenyosha mkono. Kumbe ule moyo wa kuangalia wengine vibaya, wa kuwachukia wengine, ambao ni uuaji, ni wizi, ni kinyongo, ni chuki, hujauondoa. Kwa hivyo Bwana anatuita tugairi, tugeuke, vinginevyo tunainajisi nchi, tunainajisi hema ya Bwana. Unapokuwa na mawazo mabaya ya namna hiyo hayajaonekana, lakini ndani mwako unatamani asingekuwepo yule fulani, asingekuwa ni yeye Bwana nafasi ile. Na hata ukizungumza kwa wengine huko na unazungumza vibaya kabisa, au unawaunga mkono watu ambao wanazungumza mtu vibaya kabisa, unamwibia fursa ya kuwa na heshima yake. Na ukimsikia mtu namna hiyo anamsema mtu vibaya, mwambie ndugu yangu, nenda ukatubu upesi. Mbona unaongea habari za mtu mwingine vibaya namna hiyo? Kama ni Bwana amemuinua, kama ni Bwana amembariki, jina la Bwana libarikiwe. Wewe inakuhusu nini namna hiyo? Haleluya, haleluya. Hiyo ni toba ya kweli. Lakini mtu anasema amefanya toba ya kweli, ana maneno chungu mzima ya kero juu ya wengine, ana maneno ya chuki juu ya wengine. Utaondoka mahali hapa, alafu waone kama zamani wanakwaya napenda kuwatumia kama mfano, alafu waone kama watakuwa na mtu mwingine ambaye anaimba vizuri kama mimi, tutaona. Au naondoka mahali hapa, waone kama kuna mtu anayepiga kinanda kama mimi, naondoka. Ondoka wafu, waone kama kuna mtu anapiga tarumbeta, watajionea. Usemi, lakini unawanyima wengine kitu ambacho walipaswa. Dada, tulipaswa kuipata sauti yako nzuri, lakini unaamua tu kutunyima hiyo sauti au kutunyima ujuzi wako, kutunyima uwezo wako wewe, pengine kwenye vyombo huku una uwezo wa kupanga vizuri vyombo tukaweza kufanikiwa. Mungu abarikiwe kwa ndugu zetu ambao wametupa umeme. Haleluya, haleluya. Alafu sasa wanaondoka mambo yao umeme, alafu tuone kama kuna mtu ataweza kuwasaidia. Usemi unaondoka, alafu tuone shauri yao, tuone itakuwaje. Unawaibia watu, kuna chuki mle, kuna kinyongo mle, kuna wizi mle, kuna mambo mengi mabaya mle, alafu unasema umetubu. Toba sampuli gani? Toba sampuli gani? Ndani ya moyo lazima upeleleze moyo wako. Alafu jambo la nne, kipengele cha kwanza hicho kipana mno. Jambo la nne katika haya ni kuangalia sasa, hivi nilitendatendaje dhambi? How did I sin? Huwezi kufanya toba ya kweli wakati ukifanya tathmini ya moyo kwamba hivi nilitendatendaje dhambi. Kwa hivyo jambo la kwanza unatafakari nini juu ya, ni mambo gani unayotafakari juu ya Mungu? Alafu jambo la pili, nini wajibu wako katika hiyo dhambi? Nini wajibu wako katika matokeo ya hiyo dhambi? Alafu jambo la tatu ni jinsi gani ulivyogeuka kikamilifu kutoka kwa ule uovu Jinsi gani unatathmini, jinsi gani ambavyo umegeuka kikamilifu. Ni jambo ambalo ni baya, ni jambo ambalo ni ovu, umeamua kuliacha kabisa, umelitambua kwamba hili linaleta unajisi. Kama mke ambaye kwenye Agano la Kale, mfano ambao si mwema sana, ambao kumwacha yule mke alafu ukaoa mwingine, kumrudia Agano la Kale ilikuwa ni kama unatia unajisi, kama mumewe bado hajafariki, unatia unajisi, ni kama vile umeoa mtu mwingine. Agano la Kale. Agano Jipya haturuhusiwi kuacha mke, lakini kwa Agano la Kale unajisi, alafu unatambua tu kwa sababu ni mkeo. Kwa Agano la Kale ameshanajisiwa, alafu unamchukua tena, ni unajisi, unaitia unajisi nchi. Ni kama vile ambavyo watu wale waliadhibiwa na mapigo, lakini bado hawakutubia ule uovu wao, waliendelea kuabudu miungu wengine. Hapakuwa na kugeuka kulikokuwa kunaonekana, hapakuwa na badiliko hilo ambalo linaonekana. Lakini jambo la nne ni kujiuliza, unapofanya tathmini juu ya toba, ni kujiuliza, nimefanya fanyaje dhambi? Maombi rahisi. Na ndio maana tunawaambia ndugu zetu wanaobatiza watoto wadogo, naomba wanisikilize vizuri. Mtoto mdogo hajiulizi kwamba nimetenda tendaje dhambi. Na ndio maana tunashindwa kupokea kwa haraka toba ya mtoto mdogo. Does he really ask himself? Amejiuliza kwamba nimetubu, nimekosa vipi? Amefanya tathmini ya jinsi gani hatua aliyochukua mpaka akatenda ile dhambi. Anaweza kufanya hiyo tathmini. Akiweza kufanya hiyo tathmini, anaweza kufanya toba. Lakini katoto kanalia ngee ngee, alafu kuna mtu anasimama hapo anasema anapokea ubatizo, na ubatizo ambao unasimama badala kwa niaba ya mtu ambaye amefanya uamuzi wa kutubu dhambi zake. Huyo mtu ambaye amesimama kwa niaba yake ni batili. Hayo ni kinyume kabisa na maandiko. Huwezi kusimama kwa niaba ya mtu mwingine eti huyu mtu ameshatubu, ameshaacha hiyo dhambi yake. Hata leo katika maisha yetu ni vigumu sana kumsimamia mtu ambaye ana akili yake kusema kwamba huyu mtu ameshabadilika kabisa. Inahitaji kweli ufahamu kwamba huyu mtu amebadilika, vinginevyo si rahisi. Sababu je, umetambua kwamba ilikuwa kweli ni bahati mbaya? Ilikuwa kweli ni makosa, ilikuwa amekosa vipi? Umetambua kweli uovu wake? Huwezi kumsimamia. You can't. You can't. Angalia kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza, nakwenda taratibu kwa sababu huo ndio msingi wetu wa kuanza upya. Tambua kwamba hivi nimetenda vipi hii dhambi? Imekuwaje? How did I fall? Lazima uweze kuelezea vizuri. Kama ambavyo walimu wetu wanasahihisha ile njia, hata wakisahihisha hesabu anasahihisha ile njia. Ile njia kama ilikuwa sawa sawa, hata jawabu pale mwisho ukawa umekosea tarakimu moja, anakupa pata kwa sababu njia ilikuwa sawa sawa. Unaporejea lazima urejee ile njia yako. Kama ulikosea, unajaribu kuangalia ile njia ni wapi nilipokosea. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Angalia, huku akivutwa, kumbe kuna kuvutwa na kudanganywa. Kwa hivyo nilivutiwa na kitu cha uovu, nilivutiwa na mavazi aliyokuwa amevaa, nilivutiwa na sauti yake, nilivutiwa na muonekano wake. Anasema halafu ile tamaa alipovutiwa alipata tamaa, kisha ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo kumbe kuna kuona, alafu kuna kuvutiwa, alafu kuna kuwa na tamaa, na kisha kuna kuwa na kutenda ile dhambi, na kisha kuna yale mauti. Kwa hivyo lazima kuwe na tathmini ya kwamba nilivutwa. Aha. Kwa hiyo ndio maana tunaepuka na vitu vyote ama Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Now look here, angalia neno la Mungu lilivyokuwa la ajabu. Tumezungumza juu ya kuwajibika kwangu juu ya anguko la mwingine. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mimi kama binti nitajiepusha kuvaa nguo ambayo itamfanya mwingine akwazike. Nitawajibika na kukwazika kwake, sababu atanitamani, ataona muonekano usiokuwa unastahili. Kwa hivyo mimi nikiwa na toba halisi, naomba niongee na ndugu zangu wa Pentekoste ambao hujali unapovaa, hujali unavyoonekana, ni kwa sababu huna toba ya kweli, huna toba ya kujua kwamba mwenendo wangu pia unawajibika kwa mwenendo wa mwingine. Maneno yangu, muonekano wangu unawajibika kwa muonekano katika maisha ya mwingine. Kwa hivyo kama sijali, basi nitasema tu mimi nimeokoka, toba ya uongo, Wako, kauli zako zinawafanya wengine waanguke. Aha. Kumbe ni kwa sababu hukujua ya kwamba kulikuwa na hatua ya kuona na kuvutwa na kutamani na kisha kutenda. Hukujua kwamba wewe mwenyewe uliangukia wapi, kwa hivyo bado unaweza ukawaangusha wengine. Lakini kama ukijua kwamba wewe mwenyewe uliangukia wapi, uwezekano mkubwa wa kumwangusha mwingine wa kutokumwangusha mwingine unaanza kuwepo, sababu unajua wazi kabisa mtu akiona hivi, mtu akisikia hivi, mtu akitazama hivi, tayari atavutwa na ataanguka. Na mimi kwa sababu toba yangu inahusisha kuwajibika na kosa la mtu mwingine, sitakuwa sababu ya mtu mwingine kuanguka katika dhambi. Haleluya. Kwa hivyo hatuwaambii tu ndugu zetu kwamba jamani, huo mfano na kadhalika, nyinyi kila kitu mnaposema dunia na nini. Si tu dunia. It talks about the magnitude of your repentance. Inazungumza juu ya kina cha toba yako. Nazungumza wazi kabisa kwamba ni toba ambayo is irresponsible. Hujali. In other words, haikuwa toba hata kidogo. Naogopa kupanua somo hili, muda wetu ni mchache, lakini lazima nijichunge kwamba kama nitakuwa na toba ya kweli, nimetambua ya kwamba ilianzia wapi. Je, ilikuwa ni kwenye kuona au ni kwenye kusikia, alafu nikatamani? Where was it? Na unajua, utamwambia mtu yoyote kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu mzima, unaelewa kabisa ya kwamba ilianzia kwenye kuona kwamba amefanikiwa yule mtu, alafu nikaanza kumchukia. Nilipoona mafanikio yake nikaanza kumchukia, kwa sababu ndani ya moyo wangu natamani mafanikio kama yale kwa njia isiyokuwa ya kimungu, hata kwa kuiba, hata kwa kudhulumu na kadhalika. Kwa hiyo kumbe na tamaa mbaya kwa mafanikio, na unaingia mbele za Bwana na unamwambia Bwana, nimetamani vitu vya watu wengine. Biblia imesema usitamani, neno amri mojawapo inasema usitamani vitu vya jirani yako. Kumbe ni kwenye ile amri 10 unajitathmini wewe mwenyewe. Kwa watu wengine wanasema ameingia ndani kwenye maombi, amekaa masaa 5, lakini ni kunena tu kwa lugha, rika baraka sanda raka shaka, maneno chungu mzima, lakini hakujitathmini yeye mwenyewe mbele za Bwana. Hakujiangalia kwamba hivi moyo wangu ukoje, inasababisha kitu gani katika maisha ya wengine. Ana maisha ana maombi ya muda mrefu, alafu kujitathmini wewe mwenyewe. Yuko pale na ndugu zangu wengine watu wa dini, unafanya pale sala tu na ni salamu Maria, sijui ni Bwana, sala ya Bwana na nini, alafu mwisho pale unatoa na sadaka ya kitubio na kadhalika, umemaliza. Lakini ndani ya moyo wako hujui kwamba hata mvao wako unamkera, unamwangusha mtu mwingine na haikuhusu. No, kwa toba ya kweli hiyo inakuhusu. Haleluya. Haleluya. Kwa toba ya kweli hayo maneno haya yanenea juu ya mtu mwingine ya kumrudisha nyuma, ya kumwangusha, yanakuhusu. Kwa hiyo nitachunga maneno yangu, nitachunga muonekano wangu, nitachunga tabia yangu, sababu hiyo inahusu toba yangu ya kweli. Haleluya. Vinginevyo Mungu ataitazama toba yangu na kuitupilia mbali. Toba gani bado unawaza mawazo mabaya juu ya watu wengine? Unapanga hata kunena, mpaka unanena, unazungumza maneno ya kinyume juu ya mtu mwingine. Na toba mahali hapo. Lakini hii inatupeleka katika jambo la pili, kipengele cha pili, muda ni mfupi tuliokuwa nayo tayari nimekwisha kuporomoka kwenye muda wangu mwingi sana. Toba kukimbilia msalaba. Kipengele cha pili kifupi hichi, toba kukimbilia msalaba. Angalia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8, Warumi sura ile ya 8. Wewe sasa ambaye umetambua huo uovu, umetambua jinsi ambavyo napaswa kugeuka, nisinajisi nchi. Lazima kuonyeshe badiliko, nisirejee tena kutamani kile kitu kibaya, nisirejee tena kutamani ibada ya sanamu, na nionekane kabisa kutokuwa na ibada ya sanamu, ionekane kabisa, na nimetambua kabisa kile chanzo cha dhambi, ile tamaa niliyokuwa nayo, pengine ni kusikiliza tu muziki, pengine ni kutazama tu picha mbaya, pengine ni kusikiliza maneno maovu, pengine ni kitu gani? Wewe mwenyewe unajua kile chanzo. Unapotambua hayo, mbio unakwenda msalabani. Haleluya! Unapotambua hayo moja kwa moja unakwenda katika msalaba na unamwambia Bwana, nimekosa. Angalia, labda tusiende kwanza kwenye Warumi sura ya 8, tuende kwanza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mstari ambao ni mwepesi kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana unatupa nuru moja kwa moja. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake mwana wake yafanya nini? Yafanya nini? Oh, sina picha niko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya Kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 7 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yafanya nini? Yafanya nini? Yatusafisha na dhambi ngapi? Yatusafisha na dhambi yote. Well, hapa anazungumza juu ya muamini. Anazungumza na muamini hapa kwamba anatembea nuruni, yumo katika nuru, na kama akimkosa Mungu, anakimbia moja kwa moja, anatambua nimewaza, na hapa wala si matendo, anajua juu ya mawazo tu, nimewaza mabaya juu ya fulani, nimewaza maovu, kuna chimbuko, kuna harufu ya uovu. Unakimbia msalabani na damu yake Kristo inatusafisha. Lakini nasema kama tukienenda nuruni. Kwa hiyo kama uko katika nuru, na maana ya kwamba unapofanya toba ya kweli, na kama unafanya toba ya kweli, lazima uende uje katika msalaba wa Kristo kusudi uweze kutakaswa, uweze kutoka gizani, ufanywe kuwa kiumbe kipya ili utembee katika nuru. Haleluya. Lazima ufanye hiyo hatua ya kwanza, uende msalabani, uende utakaswe ili usafishe, ili uanze kutembea katika nuru. Sababu hapo mwanzo tulikuwa katika giza, tulikuwa katika giza la dhambi na uovu wetu. Lazima utoke sasa na utoke katika giza hilo na utembee katika nuru. Na hii sasa ndio inayotuingiza katika kitabu kile cha kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Kwa wewe ambaye bado hujapokea hiyo nuru, anasema basi sasa, Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, sasa basi, kama hapo mwanzo ulikuwa katika uovu, bado hujawa na toba ya kweli, bado hujaamua kuacha kumwasi Mungu, hujaamua kuacha sanamu, hujaamua kuacha miungu mingine, ulikuwa bado. Sasa kwa sababu umetambua ile kweli, sasa kwa sababu umetambua kwamba Kristo alijitoa kwa ajili yako, sasa umetambua kwamba neema ya Mungu ipo kwa ajili yako, sasa umetambua kwamba kwa imani unaweza ukarejea kwa Mungu, sasa umetambua kwamba hupaswi tena kutembea katika giza, katika dhambi. Sasa umetambua kwamba kuna vita ambayo inaendelea ndani mwako, unataka kutenda hilo jambo jema, lakini huwezi, sababu huna nguvu ndani mwako. Unataka kumtii Mungu, lakini huna uwezo ndani mwako. Sasa umetambua, anasema mstari ule wa 8, sura ya 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na nini? Sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Kwa hivyo ni sheria ya Roho wa uzima. Lazima nije msalabani kwa Kristo ambaye alitoa uhai wake ili mimi nikapate uzima. Alikufa kwa ajili yangu mimi nikapate uzima. Alikufa kwa ajili yangu mimi niliyekuwa mfu katika dhambi na makosa yangu. Yeye alifanyika dhambi kwa ajili yangu, akafa akiichukua dhambi yangu pale msalabani. Kwa hivyo nakwenda msalabani, nakwenda pale Kalvari, ninajitambulisha pamoja na Kristo. Haleluya! Narejea sasa, japo ni miaka 2000 iliyopita, narejea msalabani, namwambia Kristo, ulikufa pamoja na mimi pale msalabani, na mimi nimekufa pamoja na wewe, nimesulubiwa pamoja na wewe, ninazikwa pamoja na wewe. Na uko mahali hapa leo, hujafanya huo uamuzi, lakini umetambua dhambi yako, umetambua ulipomkosea Mungu, umetambua ulipoangukia, na umetambua ya kwamba wewe ni sababu ya maanguko ya wengine, wewe ni sababu ya adha ya wengine, pengine hata ni sababu ya mwingine kwenda jehanamu. Sasa unasema nimetambua uovu wangu, unakuja kwa Kristo, unakuja Calvary, unajihusisha pamoja na Kristo. Kwa nini Kristo anasema amekufa kwa ajili yako, amekufa kwa niaba yako, na umejitambulisha na kifo chake. Kwa hiyo sasa unaanza kuenenda katika upya wa uzima, kwa sababu Kristo alipofufuka, unaamini pia kama ambavyo umezungumza katika kile kitabu cha Warumi sura ya 6, alipofufuka alifufuka pamoja na wewe ili uweze kuenenda katika upya wa uzima, ili uweze kuanza maisha mapya. Angalia katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Naongea na wewe kwa ufupi ili uweze kujua toba, ukombozi. Tunaingia kutoka kipengele cha pili sasa, ukombozi. Tufanya toba, sasa tunaingia ukombozi, kukimbilia msalaba. Jinsi gani sasa ya kuondoka katika ile hukumu ya dhambi? Jinsi gani sasa ya kufanya toba yako kuwa na thamani, ukombozi wako, kutolewa kwako katika hukumu Ya ile hatia uliyokuwa nayo. Ukombozi, nafasi yako sasa ya kuweza kufanyika kiumbe kipya chenye nguvu na uwezo wa kuishinda dhambi. Ukombozi, sababu yako sasa ya kuwa na maisha mapya ambayo yako mbali na maisha yale ya dhambi na mauti uliyokuwa ukienenda hapo awali. Angalia sura ya 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye, Warumi 6:4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya kubatizwa katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo vivyo hivyo na sisi tuenende katika nini? Tuenende katika nini? Tuenende katika upya wa uzima. Ndio maana tunazungumza juu ya pambazuko la mwanzo mpya. Kwa hivyo na maana ya kwamba pambazuko hilo linaanzia kwako ambaye hujaokolewa, na linaanzia katika upya wa uzima kwa toba ambayo inakupatia ukombozi. Ukombozi kutoka katika ile roho iliyokufa, roho iliyotawaliwa na shetani, roho ambayo inakufanya ndani ya moyo wako unawaza yaliyo kinyume na makusudi ya Bwana, kinyume na neno la Mungu. Na ninapozungumza hivyo, usifikiri tunazungumza juu ya kinyume na neno la Mungu, unawaza tu juu ya Biblia ilivyokuwa imeandikwa kwa watu wale wa zamani na kadhalika, hainihusu mimi. Hapana, unachukua kuruzi la neno la Mungu, unamulika ndani ya moyo wako, unaangalia ni amri zile, ni maneno yale ya Mungu, ni dhamiri yako mwenyewe, unaitazama ni jinsi gani ambavyo inakwenda sawasawa na makusudi ya Mungu. Je, niko sawa na makusudi ya Mungu? Nampenda jirani yangu, nina shauku gani mbaya juu yake, nina mawazo gani mabaya juu yake? Unaanza kuwaza wewe mwenyewe ni jinsi gani ambavyo uko kinyume na makusudi ya Mungu, na unatambua kwamba kumbe nimekufa katika dhambi na makosa yangu. Na kwa sababu hiyo nahitaji utakaso, nahitaji kukombolewa katika ile hali ya ufu ya kale, ili niweze kuingia katika hali ya upya wa uzima. Na Bwana sasa yuko tayari kukukomboa na maovu yako yote. Katika sura ile ya 4, twende mahali pale, Warumi sura ile ya 4, Warumi sura ya 4, tunarudi nyuma kupeleleza chimbuko la ukombozi wetu, kupeleleza kwamba ni vipi tumeupata ule ukombozi. Tusidai kitu ambacho hatunacho katika maisha yetu. Angalia, anasema hivi sura ile ya 4 mstari ule wa 7. Aha, labda tuanzie mstari wa 6. Hapa Paulo mtume ananukuu maandiko. Paulo mtume anawakumbusha wale waamini waliokuwa Rumi, ambao walikuwa wanatilia mashaka juu ya mwenendo wao pia ambao uko ndani ya Kristo Yesu. Naomba nisikilize, tazama huku mbele tafadhali. Na tazama huku mbele tafadhali. Mshtue jirani yako ambaye amepumzika kidogo, tazama huku mbele. Paulo mtume alikuwa anazungumza na waamini waliokuwa Rumi, waliokuwa wananyanyasika na waamini wengine ambao walikuwa na tabia na desturi zile za Kiyahudi. Kuna Wayahudi ambao walikuwa wamechukuliwa kwenda Rumi hapo awali kwa sababu ya kuwa chini ya utawala wa Kirumi. Kwa hivyo walitangaa sehemu mbalimbali, Wayahudi wengi walikuwa wameenea sehemu mbalimbali. Sasa kwa sababu ya neno la Mungu lililofika kule Rumi, wako ambao ni Wayahudi na watu wengine ambao walipokea neema ya Mungu na wakawa wanasutwa na Wayahudi wengine ambao walikuwa wanajua mambo ya Agano la Kale, hawajui juu ya tumaini jipya lililokuwa katika Kristo Yesu. Na ndio maana katika sura ile ya 6 anaambiwa amefufuliwa pamoja na Kristo, anaambiwa kwamba mlizikwa pamoja naye, anawapa assurance, anawapa uhakika ya kwamba kuna jambo kabisa limetokea katika maisha yenu, hamuhitaji tena sadaka za zamani na kadhalika. Anawakumbusha sasa juu ya jinsi ambavyo hata wakati wa Agano la Kale Mungu alikuwa akiwahesabia watu haki kwa sababu ya kuamini kile ambacho yeye amefanya kwa ajili yao. Na sasa anachukua mfano wa Daudi, anasema kama vile Daudi, sura ya 4 mstari wa 6 na utafuta wa 7, kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa ana haki pasipo matendo. Aha, mtu ambaye ametambua uovu wake, mtu ambaye ametambua chimbuko la uovu wake, mtu ambaye ametambua jinsi alivyomuudhi Mungu wake, mtu ambaye ametambua kuwajibika. Naomba nirejee tena mahala hapo, kwa sababu anamnukuu Daudi, na Daudi ni mtu ambaye anatuonyesha wazi juu ya mtu ambaye ametambua uovu wake na athari ambazo alikuwa nazo kwa makosa yake. Ametambua jinsi ambavyo kwa kosa lake Uria ameuawa. Ametambua kwa kosa lake yule mtoto amefariki aliyezaliwa. Ametambua kwa kosa lake ufalme wa Mungu umetiwa unajisi. Ametambua. Ukimtazama Daudi kwenye sura yote ya 50 ya kitabu kile cha Zaburi, anatubu, anasema unitazame moyo wangu, usijihesabie dhambi zangu. Na hapa ananukuu ni sura ile ya 32, anazungumza juu ya uovu wake.
Waliositiriwa dhambi zao. Haleluya, haleluya. Na dhambi zetu sasa zinasitiriwa si kwa namna nyingine isipokuwa zinasitiriwa au zinaondolewa kwa damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo neema ya Mungu sasa inafanya kazi katika maisha yetu, na tunaamini kabisa ya kwamba imetenda kazi kamilifu, na unatambua wazi kabisa ya kwamba uko huru, uko mbali na kila kazi ya yule mwovu. Turudi tena katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6, turudi tena katika sura ya 6, anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mimi ambaye nimetambua nilipoanzia, nimetambua athari ya ile dhambi, nimetambua kuwajibika kwangu na makosa nitakayofanya, nimetambua geuko ambalo linapaswa kuonekana. Mimi tena nirudie tena ule uovu? Haiwezekani. Hata katika moyo wangu sitakubali tena. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo kwa mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo tumekombolewa, tunatembea katika upya wa uzima. Haleluya! Ndivyo ambapo wewe ambaye uko mahali hapa leo naongea na wewe, yampa Yesu Kristo maisha yako, unayo nafasi ya kumwamini Kristo Yesu, kufanya toba ya kweli na kuamini kabisa ya kwamba yeye ndiye anayefanya sitara, yeye ndiye anayeondoa na kufuta zile dhambi zako. Na si hivyo tu, sasa anakupa fursa ya kuishi katika upya wa uzima. Sasa unayo haki ya kuenenda katika upya wa uzima, matazamio mapya. Huna chuki ndani ya moyo wako, hutaki kumtia mtu hasara. Unajua wazi kabisa ya kwamba nikinena vibaya itakuwa hasara kwa mtu fulani, nikizungumza maneno haya itakuwa inamtia doa mtu fulani, itakuwa inaitia doa kanisa, nitainajisi nchi. Nikitenda jambo hili itainajisi kanisa zima. Hivi ikisikika juu ya uovu huu, kanisa litakuwa na nafasi gani? Mungu atakuwa na nafasi gani? Tayari unaogopa, unajua kabisa kwamba huu ndio mwanzo wa hii dhambi. Wanasema nafasi nzuri ya kumuua nyoka ni wakati bado ikiwa ni yai. Unapoikanyaga yai inakuwa la nyoka, ni rahisi kumuua nyoka. Kwa hiyo pale pale unapokuwa na mawazo mabaya, ama umetazama ama umeona, pale pale unaliua wazo lako baya. Unamwazia mtu mwingine huku, unamfikiria huyu mchawi, unamfikiria huyu mwizi, unamfikiria huyu muongo. Hivi akijua kwamba unamfikiria hivyo, unafikiri mtakuwa na amani naye? Na kama mtakosa kuwa na amani naye, kama ni kazi ya Mungu, kama ni kazi ya ofisini, hiyo kazi itaendelea, utakuwa na hasara, pengine wewe mtu utafukuzwa kazi, pengine mtakuwa na ugomvi hapa, haitakuwa vizuri. Kwa hivyo haya mawazo mabaya tayari yanaondolewa, unaenenda katika upya wa uzima, unawaza mema juu ya watu wengi. Haleluya, haleluya. Na unapokuja kwenye maombi yako unazichukua zile amri 10, unamwambia Bwana, ni wapi nimekuwa na miungu wengine? Kuna tumaini gani zaidi yako wewe? Kuna kitu gani ambacho, je, nategemea nguvu yangu? Je, nategemea akili yangu? Je, nategemea pesa yangu? Je, nategemea afya tu yangu? Je, nategemea mali yangu? Kitu gani ambacho Mungu najivunia zaidi yangu wewe? Naomba unisamehe. Niko mbele zako, ni wewe tu peke yako ndio, wewe peke yako ndio tumaini langu. Na kama kunalo tumaini lingine, peleleza, chukua muda amri ile ya kwanza kuitazama vizuri, sio kuangalia watu wengine. Tazama wewe, hivi najivuniaga kitu gani? Hivi najivunia manguvu, au najivunia uzuri wangu, au najivunia pesa yangu, au kitu gani najivunia, au najivunia cheo changu, nafasi niliyokuwa nayo katika wanadamu nimeiona kuwa ya maana. Kuna ndugu zangu wengine, ukishapewa nafasi, pengine umepewa nafasi kwamba uhudumu mahali fulani au uongozi mahali fulani, basi imeshakuwa ni your personal prerogative, tayari imeshakuwa ni miliki yako. Hakuna mtu wa kuondoa tena mahali hapo, hakuna mtu wa kukugusa. Na kama mtu akithubutu kukugusa mahali pale, tayari imesharaka, ni vita. Kwa nini amenifukuza kazi? Kwa nini amenyima hiki? Kwa nini amenyima haki zangu? Kwa nini ameniondoa mahali pale? Tayari ugomvi mwingi. Kumbe ndio ilikuwa tumaini lako. Na Mungu anaweza akaondoa kusudi akuone Mungu wako ni nani. Kumbe Mungu wangu ni kazi. Kumbe Mungu wako ni cheo. Kumbe Mungu wako wewe ni nguvu yako, ni mamlaka uliyokuwa nayo. Mungu anachomoa hiyo, alafu anakuangalia uone wewe mwenyewe kwamba kumbe una Mungu mwingine kuliko yeye. Yaani kabla ya kufikia hapo, fika kwenye amri ya kwanza kila siku, simama mahali pale. Bwana, ni wapi zaidi? Tumaini gani lingine? Nimetumainia kitu gani kingine zaidi yako wewe? Nisamehe kabla watu wengine yote hajaona. Hata wakikunyang'anya hiki na wakikunyang'anya kile, upungui hata robo ya kilo. Haleluya. Nasema upungui hata robo ya kilo. Sababu unaye unayemtumainia, hata ukiwa nayo cheo, ukiwa nayo mamlaka, ukiwa nayo kitu, si kitu isipokuwa ni yeye ambaye ndiye Pamoja na wanadamu wenzako. Haleluya. Penda tuangalie katika sehemu ya pili, upatanisho na urejesho. Aha, sehemu ya pili na ya mwisho. Angalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Muda wangu hauniruhusu kuendelea zaidi hapa. Nenda mbali sana. Nenda mbali sana. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kula muda mwingi sana kusudi tuweze kupokea hiki ambacho nami najitahidi, najizoeza katika neno hili, Matendo ya Mitume 24:16. Nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Nasema nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamira isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Upatanisho ni wetu sisi na Mungu. Tunahitaji kupatana na Mungu kama ambavyo tumezungumza vizuri juu ya toba. Na maana ya kwamba jambo la kwanza kuna kuondoa mambo yote yale ambayo yanatunyima sisi kuwa na dhamiri isiyokuwa na hatia mbele za Mungu. Naomba ukiangalia vizuri kipengele cha tatu, usiangalie muda hapo, angalia mambo yote ambayo yanamuondoa Mungu katika maisha yako. Na kama ambavyo nimesema, njoo katika mahali pale patakatifu ni ile nafsi yako, jipeleleze kwenye kioo, sio cha maana ya amri kumi kwa maana ya kushikilia amri kumi, kama kioo cha kujipeleleza hatua kwa hatua. Ondoa hasira, ondoa uchungu dhidi ya mtu mwingine. Anasema katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 31. Naomba uichukue kipengele cha pili kwenye kuondoa, uangalie mambo yote ambayo Mungu amekukomboa kutoka kwayo, yale aliyokukomboa kutoka kwayo, na kwenye kipengele cha kwanza uyaondoe katika kipengele cha tatu, ili kusudi kuwa na upatanisho. Ondoa hii kila namna ya uchungu. Naomba nichukue muda mrefu hapa. Ondoa kila namna ya uchungu ndani ya moyo wako. Angalia kwenye kitabu kile cha Waefeso. Na usitumie udhuru wa kutoka nje kwenda mahali watu au kusema kwamba kuna joto ili uepuke kulijua hili. Mpendwa, nazungumza na wewe kwa sababu haya ni mambo ambayo yanahusu sisi kunyakuliwa. Nasema yanahusu unyakuo haya. Kwa sababu kama hatuna hii unyakuo ni wakati wowote ule, vinginevyo tutakuwa tunakuja kwenye mikutano yetu bure. Anasema hivi kuanzia mstari wa 21, ikiwa mlisikia, Waefeso sura ya 4 mstari wa 21, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Haleluya! Aha. Kwa hivyo hapa naomba tuondoe muda pembeni. Kwa hivyo tuvue kwa habari ya kwanza, kila mwenendo wa mwanzo ambao ni wa kinyume, put away, ondoa. Ni hasira, ni chuki, ni kinyongo, ni tamaa, vyovyote vile ambavyo vilikuwa vinakufanya uenende kinyume na Kristo. Kisasi, kumlipishia mtu, amenifanyia hivi, nitamfanyia vile. It's a catalog of it. Kila mmoja angalia ni yapi ambayo alikuwa anakufanya uenende katika habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Yapi haya yalikuwa yanakupeleka kule? Vua haya. Anasema na mkafanye nini? Mkafanye na mfanye nini? Wapya katika roho ya nia zenu. Ile ni pambazuko la mwanzo mpya. Haleluya. Fanywa upya katika nia yako. Naomba nitulie mahali hapo niseme na wewe. Katika nia yako, nia yako ya kuwa ulikuwa upendi ustawi wa watu wengine. Kila jirani yako wewe kwako unamuona adui. Kila mtu unamuona kwa mtazamo wa kuwa anakuchukia. Ujue kwamba amenichukia ilikuwa ni kwa sababu yangu. Mimi ndio nimemkosa Mungu. Sikumuonyesha mtazamo wa kumpenda, ndio maana amenichukia. Kwa hivyo kwenye kipengele cha kwanza unachukua ile kule kuwajibika, amenichukia ni kwa sababu yangu. Kwa hivyo unaanza redress, unaanza kufanya upya roho ya nia yako kwamba namtaka huyu adui yangu. Huo ndio Ukristo wapendwa. Nasema hiyo ndio tofauti ya Ukristo. Haleluya. Namtaka huyu adui yangu, namtaka huyu adui na Mungu awe adui, awe rafiki na Mungu na awe rafiki yangu. Haleluya. Anza hiyo ndio nia yako. Huyu mke wangu anayenichukia, project yangu ya pambazuko la mwanzo mpya, Mradi wangu huu wa mwanzo mpya, mwanzo wangu mpya ni kuhakikisha kwamba huyu mke wangu anakuwa rafiki yangu. Haleluya. Kuhakikisha kwamba hawa wanangu wanakuwa rafiki zangu. Hawa waliokuwa kinyume na mimi nao waje, sio tu kusema kwamba nionekane na watu, kama hawatakuwa marafiki zangu ni makosa yangu. Amen. If I will ever have an enemy, it's my mistake. Kama nitakuwa na adui yeyote kwa gharama, kwa namna yoyote ile, ni makosa yangu. Lazima nitafute kwa gharama yoyote ile kupatana na kila mmoja. Na maana ya kwamba ndio maana tutazungumza mwishoni hapa kwa ufupi sana juu ya urejesho. Nilifika sio vijiweni, nilifika Mji Mwema nikakuta mtumishi wa Bwana pale ananguruma na ujumbe wa urejesho. Nilipata amani kubwa sana. Anakwenda kwa kasi kweli kweli, lakini anakwenda kwenye somo la kina sana la urejesho. Nikasema ndugu zangu wanaomsikiliza wanamuelewa, lakini kama kuna kitu ambacho Bwana anataka tuweze kufanya kwa ukamilifu ni kupatana sisi na maadui zetu, kupatana sisi na wale ambao tumewakosea. Kwa hiyo lazima si kama fundisho tu, it's deep seated in our hearts. Si swala tu ya fundisho la Deeper Life, marejesho. Ndipo wanasema fundisha mtu mtu. Hapana, ni ndani ya moyo wangu nataka kufanya mapatano makamilifu. Toba inanifanya mimi niweze kurejea katika kuwa na ushirika wenye kumfanya mtu mwingine awe rafiki yangu. Haleluya. Wenye kumfanya mtu mwingine na yeye aione mbingu. Haleluya. Wenye kumfanya mtu mwingine ajifunze juu ya Mungu aliyekuwa ndani mwangu. Kwa hivyo lazima mimi nilipe gharama ya kuhakikisha kwamba I woo him. Ninamchumbia yule mtu kwa Kristo kwa kufanya mapatano na yeye. Nilikukosea ndugu yangu katika hili, naomba uniwie radhi. Oh, mume wangu nilizungumza, nimewaza mawazo mabaya, utaniwia radhi. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Niliwaza vibaya, niliwaza tu vibaya. Nilikuwa nakuwaza lakini niliwaza vibaya sana. Uniwie radhi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Bwana Kaisi alipokuwa naye baadaye akaja, unajua ndugu yangu Kaisi ni mtu mnyenyekevu kidogo. Nasema Bwana, hata na mimi huo mfano niliupata kwa mtu mwingine alikuwa anahubiri, na baadaye nikaja kusikia, nilimsikia mtumishi wa Bwana anaitwa Kenneth Hagin. Kwani Kenneth Hagin na yes, kitu kama hicho. Kenneth Hagin akauzungumza hiyo mfano, kumbe ni wa zamani kidogo, lakini aliutumia mchungaji Kaisi mtu anayesikia kwa mara ya kwanza. Anasema bwana mmoja alipokuwa katika maziko aliitwa kumzika mtu mmoja aliyekuwa jambazi mtaa mji mzima anafahamika. Sasa wakati wa kumzika hakuna mtu alikubali kumzika yule mtu kwa sababu ya sifa yake ni mbaya. Wakaitwa mchungaji mmoja wa Kipentekoste pia akaja kumzika mahali pale. Sasa watu wakawa wanasikiliza, huyu bwana atatoa wasifu gani wa huyu bwana ambaye kila mmoja anajua kwamba ni mtu mbaya. Sasa huyu bwana, oh, namshukuru Bwana ndugu yetu bwana ametutoka katika maisha haya. Oh, alikuwa ni mmoja kati ya raia wa nchi hii, tunamkumbuka sana kwa matendo yake mbalimbali. Alikuwa na meno mazuri sana. Bwana apewe sifa. Nilipata kwa mchungaji Kaisi, iliingia ndani ya moyo wangu, na alikuwa anazungumza siku hiyo, akawa anazungumza juu ya kuwaza mema. Hata mtu amefariki, watu wanamjua ni mtu mbaya. Talk good about that person. Zungumza juu ya mambo mema. Lakini kuna wengine wetu hata watu wako hai, uko tayari kuzungumza juu ya mtu mchawi, mtu mwizi, mtu hivi, na unazungumza kwa ujasiri, yule mtu mbaya, yule mtu mbaya. Bwana tusamehe katika jina la Yesu. Fikiria huyu ni marehemu mwizi, jambazi, lakini Bwana mtu anayemzika anasema Bwana alikuwa na meno mazuri sana, alikuwa na macho mazuri sana. Hilo jambo jema, na wakamzika kwa hilo tu kwamba pamoja na mengine yote, lakini alikuwa na meno mazuri. Nadhani hakuwa na meno mazuri, sina meno mazuri kama huyo, lazima alikuwa na meno mazuri. Haleluya. Kwa hivyo angalia, kuzungumza, fanya urejesho. Ni mambo gani ambayo ndani ya moyo wako unajua kabisa haya ndio yaliyotusababishia sisi kutokupatana na mwingine? Yaondoe hayo. Kwa jambo lingine la pili, hebu panua wigo wa msamaha wako, wasamehe watu wengine, ukijisamehe na wewe mwenyewe pia. Wasamehe waliokufanyia mabaya, waliokutendea mabaya. Acha kuzungumza zungumza juu ya makosa yao kila siku. Wewe ndio ulinifanyia namna hii, wewe ndio ulisababisha, wewe baba ndio ulifanya sisi tuwe maskini namna hii, wewe mama ndio ulifanya hivi, wewe ni watoto wabaya sana, ndio watoto ambao mnalitia jina letu baya na kadhalika. Kila siku unazungumza juu ya mabaya ya wengine. Hapana, hebu panua wigo wa msamaha wako. Haleluya. Kwa sababu unajua unawadhuru watu wale. Kama Na toba ya kweli, unajua kabisa umewaachilia watu hawa, usiendelee kuzungumza juu ya mabaya yao, vinginevyo wanaendelea kuwa ni adui zako. 4:23 anasema hivi, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Haleluya. Mtoto ni mjinga, ina akili mtoto na hapana, wasamehe pamoja na uovu wa mtoto ni kutokuelewa, watakuwa wataacha. Panua wigo wa msamaha, na pia omba msamaha kwa watu wengine. Mwambie jirani yako uliyemkosea, muombe msamaha, ama andika barua muomba msamaha kama yuko mbali. Na kama ambavyo tumezungumza mahali hapa, rejesha vitu ambavyo havikuwa ulivyovichukua kwa hila. Angalia kwenye kile kitabu kile cha Luka, napokwenda kumalizia Luka sura ile ya 19. Muda wetu umekuwa ni mwingi katika somo hili, lakini namuomba Bwana kwamba atupatie toba, ukombozi na urejesho uliokuwa kamili. Anasema hivi Zakayo anasema akafanya haraka akashuka. Luka 19 mstari wa 6, akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika, wote wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, pamoja na kwamba wanasema mimi mwenye dhambi, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo ukombozi, leo wokovu, leo uzima umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Haleluya. Alipozungumza juu ya kurudisha kila kitu, na inaonyesha wazi moyo uliokuwa mkamilifu katika toba. Mtu ambaye anafanya marejesho ana toba kamili, kwa maana ya kwamba ametambua alipokosa, ametambua kile kitu ambacho sababu ya kosa lake, ametambua alipowazia wengine hasara badala ya faida. Ametambua jinsi ambavyo alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ya kumtumainia Mungu zaidi, akatumainia akili zake na hila zake ili kuweza kufanikiwa. Anatambua jinsi ambavyo yuko kinyume na makusudi ya Bwana. Ametambua jinsi ambavyo amewafanya wengine kuwa ni maadui zake kwa kuwanyang'anya isivyo halali mali za kwao. Kwa hivyo wale watu wanamchukia kwa sababu tayari amechukua isivyokuwa ni halali. Hilo amelitambua, na ametambua kwamba wale watu wana hasara kwa gharama ya kwake yeye. Zakayo alikuwa na toba ya kweli, na ndio maana Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani kwako. Na leo kama uko mahali hapa, Bwana yuko tayari kukupatia wokovu na uzima. Yuko tayari kukupa pambazuko la mwanzo mpya. Yuko tayari kukupatia nafasi ya kuanza tena upya, ukaanza pamoja na Bwana mwenye nia mpya, mwenye matumaini mapya, mwenye mategemeo na matarajio mapya, kwa sababu ya mwenendo mpya, kwa sababu ya mwanzo mpya pamoja na Bwana. Lakini hiyo haitatokea mpaka wewe mwenyewe unapoamua kukubali kumpa Yesu Kristo maisha yako akuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapokubali Kristo Yesu aanze upya katika maisha pale ulipo, naomba usimame. Naomba usimame pale ulipo. Tunakwenda sasa, tunaondoka kwenye dini sasa, tunaondoka kwenye mafundisho tu sasa, tunaenda sasa katika utendaji halisi. Tunazungumza juu ya toba na ukombozi. Toba ya kweli. Kwanza tukamshukuru Mungu wa mbinguni. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa sababu uliona ya kwamba imependeza uturejeshe tena katika familia ya kimbinguni. Sisi tuliokuwa waasi, sisi tuliokuwa tumepotea, Bwana umetupatia ukombozi katika Kristo Yesu. Mshukuru Mungu wa mbinguni. Tuombe. Bariki Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa kuwa Bwana amefanya nafasi kwa ajili ya sisi kuweza kuwa wanao. Libariki jina la Bwana. Tukuze Bwana, mwamini Mungu wa mbinguni. Mwambie Bwana asante kwa kuwa Bwana umefanya njia mpya ya sisi kuweza kuwa pamoja na wewe katika umilele na katika maisha haya, sio yale yajayo tu, hata haya ya leo. Bwana umefungua njia mpya, Bwana umefanya mwanzo mpya kwa ajili yetu, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Bwana, niko tayari kuondoa, niko tayari ya kusamehe wengine, na niko tayari kutafuta msamaha kwa wengine kwa gharama yoyote ile. Niko tayari kufanya urejesho wangu na Kila kitu ambacho nimewakosea, nimewachukulia wengine, ambacho kinawagharimu afya zao, kinawagharimu haki zao, kinawagharimu heshima yao, kinawagharimu amani yao, kinawagharimu hata uzima wa milele. Sababu Bwana, wanaendelea kunishikia kinyume, wanaendelea kunichukia, na kwa sababu hiyo yamkini wakakosa ule uzima wa milele. Wakati wako wa kushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ametuitia pambazuko la mwanzo mpya. Amesema tukienenda nuruni, yeye ni mwaminifu na wa haki na kutusamehe na uovu wetu wote. Na mambo gani mpendwa? Umewashikia kinyume wengine, umewawazia wengine vibaya. Hawa ndio vibaka, hawa ndio wanga, hawa ndio watu wabaya, hawa ndio watu wana dini mbovu, hawa watu ndio unawachukia tu kwa sababu hiyo, wala hutaki kuwaona. Hata kikaa karibu na wewe unajisikia vibaya, unajisikia kichefuchefu. Mwambie Bwana, asante kwa kuwa umenipa nafasi ya kuweza kuanza upya. Nimekuwa nikisikia vibaya, nikimwona kaka fulani nasikia hata kutapika, nikimwona dada fulani nasikia hata kuondoka pale alipo, nasikia kama ana harufu mbaya vile, sipendi hata kumuona. Bwana ametupa fursa ya kuweza kuanza upya. Mpendwa, hatukuja kukaa mahala hapa, tumekuja kuanza upya na Bwana. Fanya matengenezo, fanya tathmini ya moyoni, fanya tathmini ya moyoni, fanya tathmini ya moyoni. Usiwe na maombi mengi marefu ambayo hayana tija. Njoo mbele za Bwana, anza kutafakari mbele za Bwana. Je, niko na mwenendo sahihi mbele za Mungu wa mbinguni kwa neno lake? Kila neno la Mungu linapokuja kwangu, je, ninatafuta tu faraja yangu? Neno la Mungu linapokuja, natafuta tu haki zangu, siwezi kupoteza haki hii, siwezi kupoteza haki ile. Je, natafuta tu furaha yangu, nataka nifanye ile jambo ambalo linanifurahisha tu mimi mwenyewe, nataka niolewe tu na mtu yeyote, nataka nioe mtu yeyote, mbona wananikatisha mimi furaha yangu? Wakati neno la Mungu linaeleza wazi, si kwamba mchungaji anakuchukia, si kwamba kiongozi anakuchukia. Mwambie Bwana, na nimekuja nitafakari mbele zako e Bwana, ni jambo gani ambalo linanipa mapato mimi mwenyewe ya binafsi, alafu yananipa hasara ya kuwa na ushirika na wewe e Bwana. Kuna shauku yoyote ile ambayo ni ya kibinafsi, mwambie Bwana, naacha mbele zako. Sogea mbele za Bwana leo, sogea mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, sababu umepanua wigo wa toba, umepanua wigo wa ukombozi wangu, na umepanua wigo wa kurejeshwa kwangu katika lile kusudi lako. Mwambie Bwana, naacha mbele zako, nawajibika juu ya hatima ya watu wengine pia. E Bwana, ni wapi ambapo hatima ya mtu mwingine imekuwa mashakani, hatima ya mtu mwingine imekuwa si bora? Na hii haina maana ya kwamba hata wadhibu watoto wetu, hata warudi ambao wanapaswa kurudi wakaweze kujifunza. Hapana, ndiyo, kama mzazi unapaswa kuchukua hatua. Mtoto asiyekuwa na marudio haina maana ya kwamba unamchukia, haina maana ya kwamba humfundishi mtoto yule, lakini una chuki naye. Mwambie Bwana, ninawajibika juu ya watoto wangu, ninawajibika juu ya familia yangu. Kama kukiwa na jambo lolote ambalo si sahihi, mimi ninayewajibika. Niko tayari Bwana kulipa gharama yoyote ile ya kurejesha uhusiano, ushirika uliokuwa bora, wenye faida, si kwangu tu, si tu yule mume aje, si yule mke aje ili mimi niweze kunufaika. Hapana, ili na wengine pia, ili na wao pia wanufaike, waweze kuona ule uzima wa milele. Mungu wa mbinguni, nageuka